Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo kwa siasa hakuna urafiki wa kudumu. Hilo ni jambo la kwanza, mtazamaji wangu inafaa uelewe. Kwa siasa hakuna uadui wa kudumu. Na pia vile vile kwa siasa tegemea usaliti. Pia vile vile kwa siasa kuna interest, ambapo hawa wanasiasa wetu wote kama interest yao hakuna mahali fulani, then hawezi jipata pale. Wanaenda pale penye kuna interest yao. Na Raila Odinga wakati alikuja akafanya handshake na Rais William Ruto, Wakenya wengi na wafuasi wake na Wakenya kwa jumla walisema kuwa Raila Odinga ameweza kuwasaliti kwa sababu wakutaka aende ajiunge na nani? Na William Ruto. Then sasa kuna taarifa zimeweza kutokea leo ambapo Rais William Ruto alilazimika kwenda kumtafuta nani? Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ilibidi William Ruto akafuliza ama akafunga safari hadi kule Gatundu, akaweza kupatana kule na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakaweza kuongea mambo kadha wa kadha, ikiwemo mambo kuhusiana na security ya nchi, kuhusiana na mambo ya peacekeeping Africa, kwa sababu William Ruto, Uhuru Kenyatta anaendeleza ile peacekeeping Africa. Wakaweza kuongelea mambo ya uchumi wa Kenya, wakaweza kuongelea kuhusiana na IEBC, ambapo Rais William Ruto alisisitiza sana William Ruto a make sure IEBC imeweza kuweka in place. Na pia vile vile kuna mambo yenye hatukuweza kuambiwa but waliweza kudiscuss, ikiwemo siasa za 2027. So Rais William Ruto kwa sasa hivi vile tunavyoongea ame lose support Mount Kenya. William Ruto ame lose support kwa pale Rift Valley. Rais William Ruto ameweza ku lose support kwa Wakenya wengi. Na Wakenya wengi saizi hawaamini tena mambo ya Rais William Ruto. So Rais William Ruto ameweza kuangalia chances zake za kuweza kuchaguliwa 2027. Chances hizo ziko finyu sana. Ndipo sasa aliamua akaenda kufanya handshake na Raila Odinga, ambapo Raila Odinga alikuwa mpinzani mkuu wake wakati ya election 2022. Pia vile vile William Ruto aliweza kumuelekezea vijembe vya kisiasa 2022 wakati ya campaign, akamuelekezea Rais William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta. So aliweza kumwambia mambo mengi sana. But sasa hii leo ameweza kuyameza maneno yake na kuweza kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili aweze kumueleza mbili tatu kuhusiana na serikali jinsi inavyotakiwa kuendeshwa, jinsi mambo yanavyotakiwa yaende. So imebidi aende apige magoti kwa Rais Uhuru Kenyatta, ampige magoti kule, amwambie tafadhali nieleze kutaendaje, kwa sababu at first William Ruto aliweza kumdharau sana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakiwa na Rigathi Gachagua. So kutokana na Rigathi Gachagua kufanya kazi na William Ruto hiyo wakati, ilikuwa ni vigumu sana Uhuru Kenyatta kuweza kufanya kazi na William Ruto, ikizingatiwa jinsi Rigathi Gachagua alikuwa anaelekezea Uhuru Kenyatta vijembe vya kisiasa, jinsi alivyomdhalilisha wakati ya uapisho wa William Ruto na Rigathi Gachagua hiyo wakati. So ilikuwa ni vigumu, but kwa saizi sasa tangu Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani, wakaweza kumchagua Kithure Kindiki, tumeona sasa at least roho ya Rais Uhuru Kenyatta imekuwa telezi na amekuwa mwenye kufanya mbili tatu na kuonekana hadharani na Rais William Ruto. So kutokana na hii video tunataka kuweza kuangalia hayo maneno kwa mapana na marefu, na kwa ukumbusho tu haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile na kuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel, na wale ambao wameweza kufanya haya yote nataka tu kuwashukuru sana, Mungu aweze kuwabariki. Tukiendelea na uchambuzi wa leo kwa hii video, kuna matamshi fulani ni Lee Njiru ama alikuwa anaitwa Lee nani, alikuwa msemaji wa State House wakati ile enzi za Rais mstaafu Daniel Moi. Kuna matamshi fulani huyu mzee aliweza kuyaongea na akasema kwa siasa hawa wanasiasa wetu wote ni makazi, ni political cousin, ambapo huwa wanasukuma interest yao but sio interest ya supporters wao wala interest ya nchi ya Kenya ama ya taifa lolote. So akasema kuwa hawa wanasiasa wote ni political cousins, na akaweza kutoa mifano mingi kuhusiana na siasa tangu zianze 1964, siasa za Jaramogi Odinga na Rais Jomo Kenyatta, jinsi siasa za Moi na Raila Odinga zilienda, jinsi Kalonzo, William Ruto, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta siasa zao vile zilienda. Na nataka msikize hii video kisha tutaendelea baada ya hapo.
Before Moi died, Mzee Moi died, He told me, when you go to hunt jackals, wolves, and foxes with your dog, there is one thing you should remember, that your dog and the jackal you are hunting and the wolf you are hunting, all those are cousins. They can turn against you. There is no difference between Deputy President William Ruto. There is no difference between him and Raila Odinga, and Uhuru Kenyatta, and Kalonzo Musyoka, and Musalia Mudavadi, and Moody Awori. First of all, all those people are political cousins. They can turn against you. That is one clan. I am going to give you a little history. The late Daniel Arap Moi was, when he was the leader of the opposition, the leader of KANU, he used to attack Mzee Jomo Kenyatta very bitterly. In 1964, Jomo Kenyatta called Daniel Arap Moi and he told me, I know you are attacking me, but we are both politicians. The people of Kenya, the hoi polloi, that is our food. Our food might run away. So you come, let us greet each other, because the Kikuyu, they come from the east, the Kalenjin come from the west. Let us meet in Nakuru, greet each other, and get land for our people in the Rift Valley. And Moi rose to become vice president and later president of Kenya. They buried the hatchet. Moi had taken Odinga's job, Oginga Odinga's job. In 1978, when he ascended to power, he made Jaramogi Oginga Odinga the chairman of the Cotton Seed and Lint Marketing Board, because they are the same, they are politicians. Later, Mzee Moi greeted Raila, and he made him, although Moi had jailed Raila, he later made him Secretary General of KANU and a Minister for Energy. Uhuru has greeted Raila Amolo Odinga. They now call each other brothers. Kalonzo said, I would be the most stupid person if I joined Raila. He changed his mind and he did join him. Kimunya said, I would rather die than resign. He resigned. So if you look at these people, they are political cousins. They are political cousins. They are the same.
So ukijaribu kumwangalia huyu mzee jinsi alivyoongea, ambapo alikuwa msemaji wa State House wakati huo serikali ya Moi. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, ndio ni siasa zetu jinsi zilivyo, ambapo saizi sasa Mkenya ama mwananchi amewekwa pembeni. Mkenya saizi inafaa mwenyewe ajitegemee, kwa sababu sasa inaonekana political class wamekuja pamoja hivi, wamejigroup ili ku make sure lengo lao limetimia. Ndipo unaona sasa William Ruto moves zenye ameweza kutake hizi miezi 6 zenye zimepita, tumeona amechukua Raila Odinga, saizi ndio huyu amemuondoa Rigathi Gachagua, ndio huyu amemleta Uhuru Kenyatta. Then basi kuna possibility ya William Ruto kuweza kujumuisha wandani wa Rais Uhuru Kenyatta ndani ya serikalini, na huenda hivi karibuni tuweze kuona reshuffle kwa cabinet sawa na PSS, ambapo hivi karibuni pia tutaona wale wandani wa Rais William, wandani wa Uhuru Kenyatta wakiweza kujumuisha kwa serikali, na wengi wamekuwa wakipigiwa upato kuweza kujumuishwa kwa baraza la mawaziri, ikiwemo yule waziri wa afya ambaye alikuwa anaitwa Mutahi Kagwe. So hivi karibuni tutakuwa tukiona mabadiliko zaidi, na siasa za 2027 tutegemee makubwa zaidi, tutegemee shocking news pale 2025, kwa sababu tayari siasa za 2027 zimeanza kupangwa, na jinsi William Ruto alikaa hivi chini akaangalia support ya Mount Kenya ameweza kuipoteza, then atarudi kuwin aje mioyo ya watu wa Central? Itabidi amtafute nani? Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia kurudisha wale wafuasi ama wale wakaaji ama wapiga kura wa Mount Kenya, aweze kuwarudisha kwa kapu lake. Atatumia mbinu gani? Kwa sababu tayari Rigathi Gachagua alishamalizana na yeye. Saizi sasa ni kutafuta Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia ili aweze kumake sure amewin mioyo ya watu wa Mount Kenya. But swali ni je, atatoboa kupitia kwa Uhuru Kenyatta kurudisha mioyo ya wapiga kura wa Central, aweze kurudisha kwa kapu lake la 2027? So ukijaribu kuangalia, hii ni mbinu na strategy yenye William Ruto ameanzisha ya kumake sure bado ameweza kuchaguliwa 2027. Na atafanyaje? Ni hizi mbinu zenye ameanza kuweka tayari, kwa sababu tayari Rigathi Gachagua amekuwa tishio kwake pale Mount Kenya, kwa sababu zile moves zenye Rigathi Gachagua anaweza kuchukua bila shaka zinatishia na kuyumbisha William Ruto kuweza kuchaguliwa 2027. Ndipo sasa hivi jinsi William Ruto anaangalia, anataka kuweza ku make sure amemng'oa mabawa Rigathi Gachagua pale Mount Kenya. Atamng'oa aje? Ni kupitia Rais William Ruto, ni kupitia Rais Uhuru Kenyatta na wandani wake, ili waweze kusupport hii government. At least tukifika pale 2027 aweze kurudisha mioyo ya watu wa Mount Kenya. But swali ni atatoboa? Kwa sababu at first ni kama Raila, ni kama Rigathi Gachagua, ni kama Rais William Ruto kumuita Raila Odinga side yake, alifikiri labda temper ya kisiasa Kenya hii itaweza kushuka kwa kiwango fulani, then aweze kurule freely vile anataka. But hata baada ya kumuita Raila Odinga, inaonekana bado mambo haimuendei William Ruto. Ni kama Raila Odinga hakuweza kuserve purpose yenye William Ruto alikuwa anahitaji zaidi. So imebidi aende beyond kumtafuta Raila, kumtafuta Uhuru Kenyatta ili bado aweze kusustain kwa mamlaka. Ndipo sasa unaona amemwendea Uhuru Kenyatta labda aweze kutimiza mahitaji yake. Na wakati Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani, bila shaka ilikuwa furaha kwa William Ruto sawa na Raila Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. So saizi wanaweza intermingle na nani? Na William Ruto jinsi wanavyotaka. But swali tu ni je, atatoboa? Kwa sababu jinsi Wakenya wanavyoongea saizi, wanasema kuwa hata Raila Odinga, William Ruto, Uhuru Kenyatta waweze kukutana, purpose yao ikiwa kusave William Ruto ili aweze kuchaguliwa 2027. Wakenya bado wameamua William Ruto ni one term president. Wameamua tu yeye aende, aende. Hawamuhitaji tena. So kama sauti ya Mkenya itaweza kusikika pale kwa ballot 2027, then bila shaka hata William Ruto achukue mbinu gani, hata aweke mbinu gani, bila shaka itakuwa ni vigumu zaidi. Kwa sababu jinsi walivyokutana siku ya leo, bila shaka imeweza kughadhabisha Wakenya wengi zaidi, kwa sababu Wakenya wengi walikuwa wanataka William Ruto aweze kuzidi kumess, wazidi kumtenga, ndiposa 2027 umaarufu wake utakuwa wenye kupotea, hatakuwa na ground tena, kwa sababu jinsi William Ruto alikuwa amestand, then chances zake za kuweza kuchaguliwa 2027 ilikuwa ni finyu zaidi, kwa sababu sasa kama tayari mioyo ya Wakenya alikuwa amepoteza Central, amepoteza Rift Valley naye imegawanyika, then alikuwa anategemea tu labda zile ngome za Raila Odinga ikiwemo Luo Nyanza na Coast, wakati alileta Joho kwa cabinet. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, William Ruto alikuwa kwa njia panda kisiasa. So ilikuwa ni vigumu sana William Ruto kukaa hivi na kutegemea akijaribu kuangalia ni wapi atapata hizo kura. Ilikuwa ni vigumu zaidi. So saizi anataka kujaribu kumtongoza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili aweze kukuja side yake, ndiposa bado aone kama chances zake za kuwin back mioyo za Wakenya itatimia. But Wakenya hawahitaji hiyo wanasiasa kujiunga pamoja, kwa sababu Wakenya wengi wanahitaji William Ruto aweze kutimiza zile ahadi zenye aliweza kuahidi Wakenya. But asipotimiza hizo ahadi, then yeye abaki kuita viongozi pamoja ili kwa manufaa yake ya kuchaguliwa 2027 maybe azidi kuongoza, then itakuwa ni vigumu sana. Wakenya itakuwa ni vigumu kumwelewa zaidi, kwa sababu jinsi mambo yalikuwa yametokea saizi, unaona kulikuwa na upinzani ndani ya makanisani, Wakenya wanampinga, miradi zenye anajaribu project zenye anajaribu kuzizindua na kufanya, Wakenya wanakataa. So William Ruto alikuwa ametengwa kabisa, na kuweza kumuita Uhuru Kenyatta ni sawa na kufanya nini? Ni sawa bado na kutonesha kile kidonda cha mwananchi kenye kilikuwa kinaendelea kuzidi kupona, kwa sababu saizi tayari Wakenya wamejua enemy ni nani na nani, na wako tayari kufanya mabadiliko 2027. Ndipo unaona Wakenya wengi wamekuwa wakishinikiza sana Raila, kushinikiza sana William Ruto aweze kuunda IEBC, ndiposa IEBC iweze kujipanga na mapema kwa uchaguzi wa 2027. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio maoni na uchambuzi wa Gumzo News TV. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.